Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe ni mgeni, na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukran. Chelsea kakawa na chance ya kuvuka namba 3, imeachilia Newcastle ikampiga 2-0. Maoni yako? Tatoboa.
Jackson kwa leo ametusaliti. And mtu kama mimi, okay, we are under pressure. We were expected to win today. Nobody was expecting a draw or anything apart from a win. But Jackson with his wanasemaje, single-handedly pushed us into this situation. So you see, we accept. Hii nini, Jackson age yake angali mtoto mdogo. We agree that one. But again, you should know at least sometimes we say maybe tukuwe na watu wenye wakomavu at least wanaweza tusaidia. Jackson, we are having a game that almost everybody is under pressure. We are crying for a win. We are crying for at least a point. But you are there, you are just playing it's a common game. For you, everything is okay. So mimi kidogo nimechanganyikiwa, hata nikasema okay, kama tu ni kutoa maoni yangu yote ingeisha kwa Jackson, because Jackson is not that a player, that player who can nini play for a patch. Okay, but that's one I can say he cannot play for a patch because it's like he's play, I don't know, sio kama angali kwa hiyo teenage such that is under maybe mtu amesema adolescent ama under pressure from age mates huko nje kucheza mzuri. No, we don't want that one. Chelsea kitu yenye utafanya, please watutafutie tu striker. Jackson ya ameprove hawezi akatusaidia. You cannot score one match in almost 4 months.
Apart from Jackson, I also think Enzo Maresca hapa mahali yako ana deserve kuwa. Maana pia yeye ni kama tu ana gamble kama Jackson. How do you take it that Enzo Maresca doesn't believe in fullbacks? He sold his all fullback, left fullbacks January, akapeana loan, akabakisha tu Cucurella. I think the reason was hakupata mtu wa kuchukua mwenye alikuwa anataka Cucurella, na pia mafanza wangeitikia. Upande wa right back hakupata pa kupeana right backs wake, akawabakisha. But sasa hawatumii in those position, anawatumia kwa midfield ama bench. Now you have 2, 3 right backs, that is kuna Acheampong, we have James and we have Gusto. But you start this guy Caicedo kwa fullback. How do you take that kama Chelsea fan? Unaona tactics za Maresca zinaweza wasaidia mahali mka qualify Champions League, na next season do you see your team doing anything?
Okay, when it comes to Maresca, it's a long story. Because I know very well, Maresca, in one way or the other, Maresca is not alone. Somebody is oscillating around Maresca, is pushing him to do something that maybe huyo mtu anafikiria inaweza fanya vile wao wanafikiria. Because when tukikuja tu kwa akili mzuri ya kusema tunataka hii timu to win games, then Maresca should come into his senses. Because I'm very much sure Maresca is one of the good coaches wenye tuko nao. But Maresca is not able to implement his own ideas because he's having certain pressure from different directions. Chelsea last time they went ahead and bring in somebody from rugby, as you, I don't know, you coach you are nini, kutoka rugby, you can imagine. And today, what we are seeing today, Jackson playing like that, maybe it was about now rugby idea. Because now you are struggling and somebody is handling you. And when you use a rugby idea, that's what we'll do. So Maresca, mimi naona sometimes ukimuacha yeye mwenyewe ajipange mzuri, there's something he can do. But he cannot do now because we are having several, several, several pressure from different directions on his head, I can say. So saa hii hata leo, game ya leo, James kucheza position 2 ilikuwa mzuri sana. But all of a sudden akakuja akaleta Gusto, akaambia James ingia katikati. Another pressure. So in fact hata hiyo bao yenye ilifungwa zilitoka hiyo line kwa sababu James aliprove ya kwamba those few minutes zenye alipewa kwa point number 2 aliprove a point. But Maresca, who's Maresca? Alimdisplace. So kitu what I'm saying, my friend, I don't know. Maresca atumia akili zake. I'm very much sure. Tukianza season hatukuanza hivi. Maresca alikuwa anatengeneza lineup. Hata kama tume lose tumeona game. But nowadays you can imagine today first half we don't know, if you ask me sijui tulicheza game gani. But tumepigwa bao. Tumepigwa bao. Sijui kama tumecheza game gani. After half time there's a certain changes that we saw, we are playing something, but again we are still losing. So it's all about God.